Wa rohoni.
Of a spirit.
Sawa sawa. Walipokuwa wanaenda katika safari,
When they were on the way,
walipokuwa wanatembea katika safari, alimwambia kaa hapa, Bwana amenituma kule.
on their journey, "Sit here. I'm sent by God."
Alikataa kubaki, alitaka kuambatana na baba yake.
He refused to remain. He wanted to go with his father.
Baba alipofika tena mahali akamwambia baki hapa, Bwana amenituma mbali zaidi.
When he reached a point, "Just stay here. I'm sent far away."
Akamwambia hapana, kama vile ambavyo Mungu amenituma kuwa kwako, siwezi kukuacha, nitakuwa na wewe hadi mwisho wa safari.
No. That's how I'm sent to you. I won't leave. I'll be with you till the end of the journey.
Wakaendelea kwenda, walipoendelea kwenda wakafika tena mahali, akamwambia hapa sasa tena baki,
They went further. They went further. They reached a point. "Please remain here.
kwa kuwa Mungu amenituma mbali zaidi.
Because I'm sent far away."
Akasema vile vile neno lako halibadiliki, nilipokuwa na wewe nitakuwa na wewe.
And that's how my word will change. When I was with you, I will be with you too.
Wakaendelea kwenda, walipofika mto Jordan,
They continued the journey. When they entered to the Sea of Jordan,
Eliya akachukua vazi lake la juu
Elijah took the,
akayapiga maji ya mto Jordan.
he broke, he punished the water.
Mto Jordan ukagawanyika,
It had separated.
alafu akapita katika njia iliyo kavu.
And they had passed in the middle.
Eliya alifurahishwa
He was happy
kwa habari ya msimamo wa imani ya Elisha,
for the spirit which he had on him.
kwa kutokata tamaa
In order to not lose hope,
ya kumwacha kiongozi wake,
in order to not leave his
aliendelea kuambatana na kiongozi wake mpaka mwisho wa safari.
they went together until the end of the journey.
Walipofika wamevuka, akamwambia omba neno lolote.
When they crossed, ask for anything.
Kama angebaki mle alipokuwa anamwambia abaki, angebaki sehemu moja wapo,
If he could have remained where he was told to remain, he just remained at the same point.
asingepewa nafasi ya kuomba analotaka.
No, he could not be told to ask for anything.
Kuna baraka zingine huwezi kuzipata njiani, utazipata mwisho wa safari.
There is other blessing. You cannot take them from the way. You will be given at the end of the road.
Kama Mungu amekuweka kwenye madhabahu hii
You are entered to this altar
ya kuambatana na mtumishi wake Nabii Focus Chuo, kuna baraka zingine kama anakupatia upako wakati wote,
to be with this servant of God, Prophet Focus Chuo. There are blessings. You are given an anointing anytime.
kuna upako utakaopokea kwa yeye kuwa na wewe wakati wote, lakini kuna upako mwingine hautakuwa nao mpaka utakapoambatana naye kwa muda mrefu, alafu ufike mahali akuambie katibu, sasa umekuwa mwanangu, unatakiwa ukachunge nini?
The anointing you receive for you to be with him in other anointing you won't have until you are for a long time and reach a point to tell you, "Now you are my son."
Haya, sasa unataka nikufanyie nini? Wewe mwambie tu nabii, nataka roho yako maradufu nikafanye kazi wapi? Elisha alijua Eliya anaondoka.
He knew that he would leave
Hata wana wa manabii njiani walikuwa wanamwambia, unajua bwana wako ataondolewa leo na sio bwana wako mbele yako tena. Akasema najua. Walikuwa wanajua siwezi kuiacha neema mpaka saa ya mwisho.
until the end of time.
Kwa hiyo ukimwona mtoto ambaye wa kiroho anaweza kumwacha baba yake wa kiroho njiani, ujue huyo hakuandikiwa kuinuliwa.
If you see a son was left he was not meant to be raised.
Mtoto wa kiroho yoyote anaambatana na baba yake mpaka baba anaposema mwisho.
Any spiritual son, he accompanies with the father until the end of the time.
Petro aliambatana na Yesu,
Peter had accompanied Jesus.
alikuwa tayari kwenda kufa hata msalabani, ila Yesu alimwambia inatosha, siruhusu wewe ukafe msalabani, kwa sababu nina kazi na wewe, na juu yako nataka nilijenge kanisa, na milango ya kuzimu haitaishinda.
He was ready to get, it is over. I won't allow you to die with me because I'm having a on your,
Kwa hiyo wewe hupasi kwenda kufa na mimi.
you are not supposed to die with me.
Halo, unanielewa vizuri?
Amen.
Hebu piga makofi nione kama kweli unanielewa.
Amen.
Viwango vya roho ni lazima uzaliwe kwa roho na kwa maji. Hapo ukizaliwa kwa roho na kwa maji, wewe utakuwa mtu wa rohoni, alafu utakuwa na nguvu rohoni. Malizia ile point hapo kwa Yohana. Kwa maana kilichozaliwa kwa roho ni roho, na kilichozaliwa kwa mwili ni maji. Soma hiyo point, soma hiyo point. Yohana 3 hapo. Soma hiyo point. Yohana 3. Kwenye point hiyo, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, alafu malizie ile mistari ya chini pale.
Mstari wa 7.
Ehe.
Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Ehe. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Upepo huvuma upendako,
Upepo unavuma upendako,
na sauti yake waisikia,
sauti ya upepo unaisikia,
lakini hujui unakotoka wala unakokwenda.
na wakati huo huo hujui unapotoka wala unako.
Kwenda.
Ehe.
Kadhalika
Kadhalika
na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
kadhalika hali yake mtu aliyezaliwa kwa roho iko hivyo. Kinachopelekea wewe shetani akushinde, anajua unapotoka, anajua unapokwenda,
He knows where you are from and where you're going to.
kwa sababu unakuwa mwilini.
Because you're in human form.
Lakini ukiwa rohoni, ukiwa roho, manake kusudi la Yesu kutufanya tuzaliwe kwa roho ni ili tuwe roho kamili ya Mungu,
When you're in a spirit, when you're in a spirit, the intention of Jesus to be born in spirit, you have to be a clear heart,
kutufanya tuitwe wana wa Mungu au kutupa uwezo wa kuwa wana wa Mungu.
to be called a son of God, or to be a son of God with power,
Maana yake ni kuwa Mungu rohoni.
to be God in spirit.
Shetani ni roho,
And Satan is a spirit.
ili kushindana naye
In order to compete with him,
cha mwilini hakiwezi kushindana na roho.
in a human form, you cannot compete with the spirit.
Ili ushinde roho,
In order to compete with spirit,
lazima uzaliwe kwa roho,
you have to be born in spirit and be in spirit.
uwe roho, upigane na roho,
You should fight the spirit,
uishinde.
and you have to win.
Kilichozaliwa kwa mwili hakiwezi kushindana na mapepo.
Whatever is born or created by God cannot compete with demons.
Okay, ukiwa hivi ulivyo,
As how you are
kibinadamu unataka kupigana na mchawi, huwezi.
in a human form, you want to compete with that witchcraft, you cannot.
Huna Mungu, unataka kupigana na shetani au na mchawi, huwezi.
You can't.
Sasa kama unataka kupigana na mchawi,
If you want to compete with the witchcraft, go and take witchcraft.
kabebe na wewe uchawi, uwe mchawi.
You have to be also a witchcraft.
Akifutika na wewe unafutika, hapo mtaweza.
You'll fight the battle.
Akijitokeza na wewe unajitokeza, mtawezana.
You will win.
Lakini kibinadamu hivi huwezi kupigana naye. Kwa hiyo shetani ni roho.
And Satan is a spirit.
Ndio maana Yesu alitaka tuwe watu wa rohoni.
That's why he wanted us to be
Mambo ya rohoni hatushindani nayo mwilini.
a spiritual issue. Cannot be compared with the body.
Ndio maana Efeso sura ya 6
Ephesians verse 6,
mstari wa 10 anasema kushindana kwetu sisi
chapter 10. For the battle of us,
sio juu ya damu na nyama,
it is not on our body,
bali ni katika roho, juu ya wakuu wa giza hili na wafalme katika ulimwengu wa roho, juu ya majeshi ya pepo wabaya.
but it is within the spirit. For those with demon issues and spiritual darkness,
Kwa hiyo lazima tushindane rohoni.
we have to compete in the spirit.
Maana yake kama tuko hapa kwenye madhabahu ya kinabii, maana yake tumekubali kuwa watu wa rohoni, kuyajua mambo ya rohoni na kushindana nayo, na tutayashinda kwa sababu ni watu wa rohoni wenye nguvu za rohoni.
If you're in this altar of prophetic, we have agreed to be spiritual people, to know spiritual issues, and to fight the battles. And we will win. Because we are spiritual people with power of spirits.
Muulize jirani yako, unataka kuwa na nguvu rohoni?
Do you want to have a spiritual power?
Watu wa rohoni huwa wanajua kutembea na maisha ya rohoni.
People of spirit, they know how to deal with the life of spirit.
Maisha ya rohoni
Life of spirits.
yanaambatana na mtu anayeshikwa na sadaka mkononi mwake,
They are accompanied with an offering.
kwa sababu mwenye madhabahu ya shetani
In the altar of demons,
huwa anabeba sadaka ya shetani kwa ajili ya madhabahu ya shetani.
they take an offering of spiritual darkness for the spiritual darkness.
Aliye na madhabahu ya Mungu
Whoever is having an altar of God
hali kadhalika atakuwa na sadaka ya Mungu kupeleka kwenye madhabahu ya Mungu wake.
will have an offering to God. Take to the altar of the God he serves.
Madhabahu yoyote iliyo hai
Any altar which is living,
na mtu aliye hai anayeabudu kwenye hiyo madhabahu, uhai wa madhabahu na uhai wa huyo mtu ni sadaka anayokuwa nayo.
or the person who is worshiping in that altar, the living of the altar, and the living of a person, it is an offering.
Ukiwa na madhabahu alafu huna sadaka kwenye mikono yako, wewe sio mtu wa madhabahu.
When you're having an altar and you lack an offering, you are not of this altar.
Haujui maana ya madhabahu, haujui uhai wa madhabahu.
You do not know the meaning of altar. You do not know the meaning of living altar.
Uhai wa madhabahu ni sadaka. Madhabahu yoyote ile unayoiona, iwe ya shetani iwe ya Mungu,
The living altar is an offering which is given.
uhai wake ni sadaka.
Its livingness is a sacrifice.
Sisi tunaelewana vizuri.
I think we are clear to each other.
Ngoja nikusomee baadhi ya maeneo ili usiseme nabii anaongea ya kwake mwenyewe. Katibu, nisomee kitabu cha Kutoka 25 mstari wa kwanza, tusome pale.
Kitabu cha Kutoka sura 25 mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa akamwambia,
Nataka twende taratibu sana. Bwana akanena na Musa alafu akamwambia,
waambie wana wa Israeli kwamba
waambie wana wa Israeli kwamba, sasa nisikilize basi, sisi ni Israeli kwa jinsi ya roho, sisi ni wana wa Ibrahim kwa jinsi ya roho. Na kama sisi ni wana wa Ibrahimu, Ibrahimu aliitwa rafiki wa Mungu. Nini? Nani anaweza kuniambia nini kilimfanya aitwe rafiki wa Mungu? Ni kwa sababu alikuwa anamwabudu Mungu sana? Ni kwa sababu alikuwa anaimba pambio sana? Ni kwa sababu alikuwa anaomba sana? Kilichomfanya Abrahamu au Ibrahim aitwe rafiki wa Mungu ni kwa sababu ya sadaka ya Isaka. Mungu akasema, kuanzia siku ya leo nitakuita rafiki.
From today, I will call you a friend.
Wewe ni rafiki yangu mimi.
You are my friend. I.
Kama Abrahamu asingemtumikia Mungu kwa dhabihu
If Abraham could not offer his sacrifice, which was meaningful to God,
inayompendeza Mungu, asingeitwa rafiki wa Mungu.
he could not be called a friend of God.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza kinasema Adamu na Hawa walikuwa na watoto wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Habili, mmoja alikuwa anaitwa Kaini. Huyu Kaini alikuwa ndio mzaliwa wa kwanza wa Adamu, alikuwa mkulima wa ardhi, Habili alikuwa mchunga kondoo. Walipeleka sadaka zao kwa Bwana. Kaini akapeleka sawasawa na kazi yake ya mazao, na huyu akapeleka sawasawa na ufugaji wa kondoo kwa kondoo, akapeleka sadaka.
They took them.
Alipata kibali Habili kuliko Kaini kwa sababu alipeleka sadaka iliyonona nzuri.
He got a good favor from the sacrifice.
Kumbe tunaona ili upate kibali kwa Mungu,
In order to get a favor from God,
kibali ndiyo kuwa mtu wa rohoni.
a favor is being a spiritual person.
Ukipata kibali mbele ya Mungu, umekuwa mtu wa rohoni.
If you get a favor from God, you are being a spiritual person.
Lakini sadaka ndiyo inatengeneza kibali.
Because an offering creates a
Sadaka,
Gives out an offering.
Anakubaliwa.